Imeanza.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Gucha Ogembo Television. Sasa hivi niko maeneo ya Gucha ambayo au maeneo ya Ogembo ambayo inapatikana kaunti ya Kisii, ambapo leo hii nimeweza kuzuru maeneo haya ili kutaka kuzungumza ama kufanya mazungumzo moja kwa moja na wana bodaboda ambao wameweza kufanya uchaguzi wao siku hii ya leo. Kumbuka kwamba mtazamaji, haya yote yanaendelea kufikia moja kwa moja. Hapa nilipo nipo na viongozi ambao ningependa kuzungumza nao ili tuweze kujua kwamba wameweza kufanya uchaguzi vipi na umeweza kukamilika vipi. Kabla niweze kuingia kwa viongozi, ningependa kuanza na wachache hapa ndipo tuweze kupata viongozi baada ya kukamilisha yao. Karibu sana, ujambo?
Ujambo, ujambo sana, sijambo.
Uchaguzi umeweza kuwa vipi tangu mlipoamka hadi sasa hivi?
Uchaguzi venye tumeamuka kale bukumi tena.
Sasa nilikuwa nasikia kwamba ulikuwa na wimbo ulikuwa unataka kuimbe kabla tuweze kuingia kwa viongozi.
Ndio, ngoja niimbe.
Ndio.
Uzi gavana ningo, chairman ningo, chairman Caleb.
Naam, shukrani sana. Hivyo ndivyo yalivyo hapa. Wacha niweze kuzungumza na viongozi ambao wameweza kufanikisha na kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi huu umeweza kufanyika kwa njia ya usawa. Ujambo mwenzangu?
Salama sana.
Au uchaguzi umeweza kuwa vipi? Kwanza jitambulishe, wewe ni nani, ndipo tuweze kuendelea na mazungumzo.
Kwa majina ni Samuel Kibegwa David, mimi ni chairman wa Ward Tendere Ward. Uchaguzi umefanyika vizuri katika ward hii ya Ward Tendere. Tumechagua viongozi na kila mtu amechukua kiti yake, isipokuwa tumepoteza chairman mmoja peke yake ndiye alianguka kwa hiyo uchaguzi. Wengine wote kila mtu ameng'ang'ania kiti yake, amerudi kuonyesha wafanyia wananchi kazi nzuri sana.
Kuna baadhi ya wenzetu ambao walikuwa wanatarajia kuwa ama kuna baadhi ya watu walikuwa wanatarajia kuwa mwisho wa siku kutakuwa na furugo baada ya uchaguzi huu kufanyika. Mliweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba hakuna furugo yoyote itatokea?
Kwa hiyo usalama, tumefanya uchaguzi ambao ni wa haki na usalama iko sawa na kila mtu ameridhika na uchaguzi ambayo tumefanya, sababu ni kung'ang'ania, kila mtu vile alikuwa anang'ang'ania kivyake, lakini usalama iko sawa sawa kabisa.
Labda uweze kunitajia wale ambao waliweza kushinda katika uchaguzi huu jinsi ambavyo ulivyokuwa umeandaliwa.
Ya nitataja katika wadi hii, mimi ndio chairman ambayo nilikuwa na tena mimi ndio niko kuje 001, chairman anaitwa Caleb Oraro Mwega ndiye alikuwa tena ndiye amekuwa mshindi. Tukikuja 002 ambayo ni chairman wa DC stage ambaye anaitwa Isa Kentiri, pia yeye ndiye amerudi.
Hey! Karibu tano tena.
Tukikuja Nyabisiongo Robo, chairman ni Dr.
Onti Liza.
Kenani Alphonse ndiye alikuwa tena ndiye amerudi. Tukikuja Highway, Bongo David Okindo ndiye amerudi na ndiye alikuwa.
Orusiri.
Tukikuja Tendere Bosire Dennis ndiye alikuwa na ndiye amerudi. Tukienda Omoringamu stage ndiye ameanguka ambaye alikuwa anaitwa Nyabayo Evans, sasa tuko na Eric Nyangaresi. Tukienda Omo sasa ndio chairman hatujajua vizuri, lakini tutatambua kuna shida huko kidogo. Tuende Kiragia, ni Ronald Ngara ndiye alikuwa tena ndiye amerudi. Na hizi stage zingine, Omwando kutoka Matongo ndiye alikuwa ndiye amerudi. Nyaburumbasi mwenye alikuwa ni Kennedy Moenga, saa hii tuko na Asoya ndiye amechukua hiyo kiti ya Nyaburumbasi.
Haleluya.
Tukikuja Matangamana Maroba tuko na Bernard Omongi Sos, yeye ndiye alikuwa tena ndiye amerudi. Tukikuja Itibo Maroba tuko na Kevin Oino ndiye alikuwa vice, sasa ndio yeye chairman huko. Tukikuja Kitono stage tuko na Dalmas bila aliona, ila tunamzoea kuwa wamo mwane nyanya, tunaona majina yake hatujui vizuri. Hiyo ndio uchaguzi ambao tumefanya. Tukikuja Neokia, chairman wa Neokia ni mgeni, kuja na hiyo stage ni mgeni. Chairman Neokia anaitwa Ronald Nyamweya ndiye amechukua Neokia. Na municipality yetu nayo tuliweka wasimamizi ambao ni Karibu Oraro na Alphonse Kenani ndio wasimamizi wa municipality kwa sasa mpaka tupange.
Naam, shukrani sana. Sijui kama kuna baadhi ya hata mmoja ambaye aliweza kuchaguliwa kwa huu uchaguzi. Ujambo ndugu. Na unaweza kujihisi vipi vile ambavyo uliweza kuchaguliwa kuwa kiongozi katika uchaguzi huu uliweza kufanyika leo?
Mimi niko na furaha sana kwa sababu wananchi walifanya haki yao, ndio maana wako hapa na wanaridhika na uchaguzi tumefanya kwa kila state, haiko uchaguzi imeanguka kule, kila state members walikuwa hapo, walikuwa wanapiga uchaguzi, wanapiga kura zao polepole mpaka vile tumemaliza.
Kwa hivyo unatarajia nini ama umeweka mikakati ipi kuhakikisha kuwa uongozi wako utakuwa shwari jinsi ambavyo umeteuliwa kuwa kiongozi?
Uongozi iko na changamoto kidogo, kama saa hii tumefanya vikao na members.
Kwamba tushirikiane. Uchaguzi ama uongozi ni kusaidiana. So siwezi kuwa eti niko na mipango yangu peke yangu. Mipango ni kukaa chini na members, tunaelewana, tufanye hii, tufanye hii kwa njia ya kuelewana.
Naam, shukran sana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kabla sijamaliza, ningependa kupata mwanabodaboda mmoja naye niweze kuzungumza naye.
Oi oi.
Karibu
Saka ni Aya unakwana.
Moja
Saka yeye.
kama memba mchaguliwa.
memba, mimi kiongozi sio memba.
Saka yeye. Sawa.
Kuna stage ambao nimesahau mbili.
Eh. Justin. Enyanya.
Nyamonyo stage bado chairman mwenye alikuwa alirudi kwa Samuel Kibegwa, Kerongo stage Daniel Makoli na Kebere stage ni Isaac Mureri. Hao ndio walikuwa na hao ndio wako. Sasa wacha tupate memba mmoja.
Beba ndio huyu.
Memba mmoja mwenye atatuwekesha Justin.
Mbuya mono ase eng'encho.
Wale Kiswahili.
Asante sana kwa sababu ya uchaguzi ambao umefanyika siku ya leo. Tumefurahi sana na tunashukuru sana kwa sababu tumeungana pamoja na kaunti, na wakati huu tuko pamoja imara, tukisema kwamba ile uongozi tumeweka itafanya kazi jinsi ambavyo inavyohitajika, na tunasema kwamba Mheshimiwa His Excellency Simba Arati kwamba asimame pamoja na sisi mpaka mwisho, atusaidie tunapoenda kukata hata stika, ajue kwamba sisi ni watu wake, ajue jinsi ambavyo ataongea na sisi kama viongozi. Tuko pamoja, tunataka kuanzisha kila mtu akate stika vile inahitajika. Tunataka kitu ya pili, tunataka kwamba ile uongozi wake sisi tutaisimamisha kabisa. Kitu ya nne ni kwamba sisi tuko pamoja naye nyuma yake, na sisi vile tuko nyuma yake, ahakikishe na sisi tunapata kitu mbele yake. Kitu ingine tunasema kwamba ile uongozi imewekwa, wale ambao wamechukua usukani, tafadhali kaa na watu wenu, fanya kazi na watu wenu ili tukuwe na transition nzuri. Asante sana.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Gucha Ogembo Television. Hivyo ndivyo mambo.